Endeleeni kupambana kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Kazi hizi nzuri na njema tunazozizungumza rais amefanya hazitakuwa na maana kama uchaguzi huu wa serikali za mitaa tukashindwa kwenye maeneo yetu. Tutashindwa ya kujibu. Amekuleteeni shule, amewaleteni maji. Miradi ya maji pekee yake zaidi ya bilioni 8. Haya, kura hapati kijiji hiko, ugomvi nini? CCM oye! Kwa lazima tukubali kuweka maslahi ya Chama cha Mapinduzi mbele, kwa sababu ndipo ilipo heshima yetu. Nataka niwathibitishie kama mwenyekiti wenu wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi huu hautakuwa na ghiliba wala vitimbi vya kumuonea mtu kwenye wilaya ya Kibiti. Atakayeshindwa atashindwa kwa haki na atakayeshinda atashinda kwa haki kwenye wilaya hii. Hatutaruhusu wasaidizi wetu ngazi ya kata na ngazi ya tawi watuletee matatizo kwenye chama chetu. Hilo sio kazi yetu. Sisi tunataka aliyepata apate, atakayekosa afanye nini? Akose. Lakini nataka nikuambie, kama kuna mtu yeyote huko chini anaandaa mpango wa kuondoa watu, ataondoka yeye kabla watu hawajaondoka. Wana CCM na wananchi wa Kibiti wanatujua vizuri chama chao na wanatujua vizuri viongozi wao, tusiwapangie wa kuwachagua. Wao wanajua tulivyoishi nao, tulivyolala nao, tulivyolea nao, tulivyozika nao. Tabu ya nini wewe uanze kuleta mambo ambayo yasioeleweka? Kwa nataka niwathibitishie tu, yako maeneo kuna pressure kidogo, watu wanasema mtatuona na nini. Nawaambia mimi ndio mwenyekiti wa chama niliyesimama hapa kwenye wilaya hii. Yeyote atakayesubutu kutaka kutuvuruga, tutaanza kumvuruga yeye kabla sisi hajatuvuruga. Kumekuwa na kasumba ya watu wetu kukaa kimya, kuto kuzungumza mambo mazuri yanayofanywa kwenye maeneo yetu. Sasa wahenga wanasema kukaa kimya ni uongo kwa mwenye kweli ya kusema. Sasa sisi tusikubali kukaa kimya, twende tukaseme. Hivi vitu si vimefanywa? Wanakujaje watu kupotosha kwenye maeneo ambayo tuna vitu vya kuonyesha? Sio? Au hii miradi imejengwa angani? Tuone aibu kusema karibia kata zote zina shule ya sekondari ya kata, tuone aibu? Yaani tuone aibu kusema sasa tumepewa hela zaidi ya bilioni 3.5 kutengeneza chuo cha VETA kwenye wilaya hii. Nalo tuone aibu? Hatuwezi kuona aibu kuambia waliofanya vizuri. Ni lazima tuwapongeze kwa sababu wamefanya kazi ambayo tumewatuma.
Vitu wa CCM tukatae hiyo sifa ya kuwa sisi ni watu wa kuhongwa. CCM hoye! Tuache hayo mambo, yanaweza yakawa na madhara makubwa sana baadaye kwetu kama viongozi, lakini pia kwa chama chetu. Na si chama chetu ni chama cha wanyonge. Chama chetu ni chama sauti kwa wasio na sauti. Tukuombeni sana wenye viti wetu, badilikeni. Tunajua muda umeisha, lakini wengi mnataka tena, na tunaamini mtarudi kwa kuwa ni wachapakazi. Twendeni tukafanye kazi kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa kwa maslahi ya chama chetu, lakini kwa taifa na wananchi wetu tunaowaongoza. Chama kimewaamini ninyi kwa niaba yetu, lakini pia mmeaminiwa ninyi kwa niaba ya wanachama na wananchi mnaowaongoza. Endeni mkawaongoze kwa uadilifu.
Toa eneo ya ekari 50, chuo sasa kinajengwa cha VETA, kipo katika hatua nzuri. Hata miezi kama miwili iliyopita, naibu waziri wa elimu Mheshimiwa mbunge Kipanga alikuja kuliangalia na aliridhika na aliwataka wataalamu wake waendelee na hatua zinazofuata. Kwa hiyo wananchi wa Kibiti tunaridhika na miradi mingi inayofanyika. Ndio maana pale nilisema mheshimiwa mbunge wetu aliitisha halmashauri kuu kwa bilioni 32. Sasa hivi sisi hatuzungumzii bilioni 32. Kuna zaidi ya pesa. Pale kuna bilioni 3. Hivi ninavyozungumza juzi mimi katika kata yangu kumeingia hela milioni 528,998,000 kwa ajili ya kujenga shule ya siku ipi. Maana kata yangu itakuwa ni miongoni mwa kata zenye shule ya sekondari 3 katika wilaya ya Kibiti.
Kata ya Mbuchi 2024 imekwenda kupokea fedha zaidi ya bilioni 8 na milioni 445 laki tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina sababu ya makusudi kwenye kata ya Mbuchi kukuheshimisha kama chama kwa maana ya wilaya, lakini kukuheshimisha kama chama kwa taifa kwa maana Mama Samia. Sitopepesa macho kuhakikisha uchaguzi wa serikali za mitaa au vijiji vitongoji, Chama cha Mapinduzi kinakwenda kupata viti vyote kwenye kata ya Mbuchi.
Niwaombe madiwani mliopo na wale ambao hapa hawapo, mchukue salamu. Neno la kusema mimi namtaka fulani kwa mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji, hili ni baya. Unatumia.
Gharama zako nyingi kwa ajili ya kumtaka fulani, wakati akipita unamuita tu hata nyumbani kwako, bwana, mimi naomba uniunge mkono, kwa nini si neno jepesi tu hili kuliko hii kutumia gharama nyingi ili apite fulani.
Nimeombwa kusema kama watu wote mkachukua tena nini fomu ya kugombea nini uongozi, kwa sababu yale mliofanya ni mazuri. Mungekosa kufanya mazuri, nafikiri pengine hata mwito huu msingeitwa. Lakini kwa kusema kweli, katika wilaya yetu ya Kibiti mmefanya mambo mazuri.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.